Naam, ni siku nyingine tena ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV kutokea hapa katika soko la Uzunguni. Leo tumeamua kutembelea katika soko la Uzunguni ambao ni soko la zamani sana na lina historia katika jiji la Tanga soko hili. Lakini sasa mpaka kuitwa Uzunguni inaonyesha basi kipindi hicho wazungu wengi walikuwa wakija kununua bidhaa zao katika eneo hili. Lakini sasa hivi tumeona katika soko hili kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana, vikiwepo vitu vya utalii hapo kama unavyoona vipo katika eneo hili, tutaweza kuvifahamu. Lakini pia kuna vitu mbalimbali, kuna wafanya biashara mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya biashara zao katika eneo hili. Kuna biashara za vyakula, mboga mboga na mabucha na vitu vyote ambavyo vipo katika eneo hili, lakini pia biashara tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanakodisha baskeli hapa tofauti tofauti, lakini kwambie tu eneo hili lipo karibu kabisa na bahari ya Hindi na pia lipo karibu kabisa na bandari ya Tanga. Basi tuweza kufahamu vitu mbalimbali kutoka hapa katika soko hili la Uzunguni kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, lakini behind the camera yupo Shaban ambaye amesababisha swala hili kwenda vizuri kabisa ni Nelson Mandela kutoka Thinkers TV. Naam, tumefika katika eneo husika ambalo kumekuwa na vitu mbalimbali vya utamaduni hapa kama unavyoona. Kuna kacha zile ambazo wengi wamezoea kuzita hivyo, na vitu mbalimbali, lakini mimi nimependa kitu kimoja tu hapa bwana, kuna kinyago. Ngoja nijaribu jinsi inaweza ambavyo nitaonekana. Naona inaonekana vizuri zaidi. Ni vitu ambavyo vinapatikana katika eneo hili la soko la Uzunguni. Basi unaweza ukafika hapa kuweza kujionea vitu hivi mbalimbali. Lakini vipo vitu vingi bwana hapa. Kuna simba kama huyu hapa ambao unamuona pia ni wa kuchonga. Sasa sijui kama mkimbia hapa simba kinyago. Vitu vyote vipo hapa katika eneo vinapatikana vitu mbalimbali. Kwa utapata muda wa kuweza kupiga story na jamaa hapa kuweza kutufahamisha basi vitu hivi utengenezaji wake ukoje na vipi kuhusiana na wateja ambao wanakuja katika eneo hili. Je, sisi wa Tanzania watu wa Tanga tuna mwamko wa kuja kutafuta vitu kama hivi katika eneo hili? Hii ni Thinkers Update ya Thinkers TV. Tumekutana mwenyewe mhusika katika eneo hili ambalo kunauzwa hivi vinyago na vitu mbalimbali vya kitamaduni ambavyo vipo hapa. Tutapata kutuelezea vitu mbalimbali katika eneo hili. Historia, unaweza kutupa historia yako kwa ufupi mpaka ukaamua kuanza kufanya vitu hivi?
Ya kiufupi, historia ni kubwa sana kutokana na historia hii ya biashara alikuwa anaifanya sana ni mzee wangu. Kwa hiyo mzee mimi alinifundisha hii kazi endapo bado nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa nasoma lakini nikienda shule nikirudi ananifundisha hii kazi. Mwisho wa siku mpaka namaliza shule kazi nikaijua vizuri.
Utengenezaji wa kinyago kama hiki hapa, ni mti gani ambao unatumika ndugu yangu?
Huwa mara nyingi miti tunayotengeneza sana hapa hizi culture ni mti mmoja ambao unaitwa mpingo. Ndio huwa mara nyingi sana wageni wanaupenda na jinsi unavyovutia kwa jinsi ulivyo. Alafu ni mti ambao ni mgumu kidogo, hata ukitengeza kitu hakiwezi kuanguka chini kikapasuka.
Wa wageni ambao wanakuja katika eneo hili la soko la Uzunguni kuja kununua vitu kama hivi, huwa anapendelea sana vitu gani ambavyo unaona hivi ndio vinatoka kwa urahisi zaidi kuliko vitu vingine?
Ya sana sana wanapenda sana Masai, sana sana wengine wanapenda sana ngoma za kitamaduni, wanapenda sana bracelet hizi zenye shanga shanga hizi za Tanzania, na wanapenda sana vijiko, mambo ya kupikia, na wanapenda sana vibakuli na viko vitu vingi sana, na hata mwenyewe ukiviona mwenyewe utavi appreciate. Pika mtu kama yeye akichukua akipeleka nyumbani kwa ajili ya vitu kama hivyo kwa kutumia mzungu kusafisha kukaa, atamchukulia vingine. Kutokana na hiki mara nyingi kwa Afrika sio wanatumia sana kwa ajili ya mambo ya uganga.
Naam. Bwana, mimi nataka utuambie kuna vitu kama shanga hivi nimeziona. Hivi shanga zinatumikaje katika kwa utamaduni wa Kiafrika? Maana kila mtu amekuwa na maana yake. Kwa wewe muuzaji vipi, hazikuletei shida yoyote hapa?
Haziletei shida kutokana na shanga jinsi zilivyo ni asili ya kiutamaduni. Baadhi wengine wanapenda culture kama hivi mimi nilivyovaa, na kuna wengine wanapenda kuzichukua hizi shanga kwa kutumia mambo yao mengine, labda mtu anachukua shanga ile ya kuvaa kiunoni, wengine ni wana mila zao, wengine labda utakuta mwenyewe na mambo yake anavaa. Umeona bwana. Kwa watu wasichukulie kihivyo shanga, lakini kila mmoja na vitu vyake anapenda kufanya maisha.
Hii ni mojawapo ya ngoma ambazo pia zinapatikana katika eneo hili la Uzunguni. Na nimepewa bwana, nimeambiwa nataka nijaribu kupiga. Je, naweza kupiga? Alafu mapigo yangu je yanaendana na zile ngoma zenyewe za kiasi? Najaribu lakini hapo. Bwana mambo ndo kama hivyo. Mimi sijui kuzipiga vizuri, ila nitajaribu siku moja moja.
Ni mkongwe wa siku nyingi katika soko hili la Mkwakwani Market Street. Mimi niko tangu mwaka 1975 ndio nimeingia soko hili hapa. Sasa kwa ukweli, katika vipindi vya nyuma soko hili lilikuwa linauzwa, linafanya biashara mpaka saa 4 usiku. Na ilikuwa soko hili lilikuwa linapigwa deki. Umeona? Kwa hivyo vipindi vya nyuma biashara ilikuwa ni nzuri.
Sababu soko hili bwana, ndio maana mpaka kuitwa jina soko la Uzunguni. Na maana soko hili lilikuwa ni la wazungu kweli. Yaani ukija hicho kipindi mwenyewe kibiashara kweli unajua unafanya biashara. Maana wewe unawekewa makapo hapo, unaletewa oda, unapiga oda mpaka unamaliza bidhaa zako, nyingine unaingia kwenye maduka ya wenzako. Vile kiwanda cha mbolea, kuna Kirani kule, kuna Sexomeli, kuna Tipsop, kuna sijui TICC, sijui yani viwanda vingi. Zungua biashara ilikuwa ni safi kabisa. Na maana watu wakitoka kazini ile saa 9 wakikuingilia kwenye biashara kama hivi, ah, we mwanangu mbona. Lakini bwana hali imeenda kutokana na hali hizo zimekuwa hivyo, basi mambo yamekuwa ni magumu. Haya, tumeenda kutoka mwaka 75 kuja mpaka mwaka 90. Kila baada ya miaka 10 anayechukua uongozi naye anakuja na mabadiliko yake. Kuna viwanda vingine kufufuka, kuna viwanda vingine havifufuki. Basi mambo yanakwenda vurugu mtindo mmoja. Mji wa mkoa wa Tanga bwana. Nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kijiji kimoja kinaitwa Gare. Kwa jina la Kisambaa angwe tita tikaje mafaume. Umeona mboga hiyo ya mchunga hiyo? Tita tikonde mshunga. Jina la kilugha ya Kisambaa. Kwa hiyo majina ni mengi ya lugha ya Kisambaa bwana.
Tumeweza kusogea katika baadhi ya maeneo ambayo yana mabucha katika eneo hili la soko la Uzunguni na kuweza kufahamu bei ya nyama kwa kipindi hiki na biashara ya nyama vipi inatoka au kuna changamoto ambayo ipo katika kipindi hiki. Tutaweza kupiga stori na baadhi ya wauza mabucha katika eneo hili ambao ni wahudumu hapa katika eneo hili la soko la Uzunguni kuweza kufahamu hayo kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV. Tupo katika eneo hili la bucha hapa, nimekutana na mwenyewe muhusika hapa kuweza kufahamisha nyama ambazo zinapatikana katika eneo hili na kipindi hiki. Mambo ya nyama nyama ni vipi? Habari yako ndugu yangu?
Oh, safi, habari yako nawe?
Salama kabisa. Nakuita nani?
Hapa umekutana na Bwana Amiri Maini.
Amiri Maini.
Nickname hiyo ya mji mzima Amiri Maini. Yaani hapa sisi maajenti wa maini mji mzima huwezi kukosa. Hata wa masoko mengine wanategemea kuja kuchukua hapa maini.
Kwa ukitaka maini, maini ni hapa tu.
Maini, nyama ya ng'ombe, steki kavu, nyama unachagua mwenyewe, sio zile za kufichiwa wala kufichiwa kwenye beseni. Yaani zile nyama clear. Tunauza kutokana na thamani ya hela ya mtu, sio kutokana na kuhitaji pesa.
Kwa upande mpaka amepewa jina la Amiri Maini kwamba maini bei yako hapa ni tofauti na sehemu nyingine.
Hapa bei yetu sisi ni shilingi 8,000 bei ya maini. Tofauti na sehemu nyingine bei zinapanda mpaka shilingi 10,000. Hususan kipindi hiki cha Ramadhani, kwa wale wenye tamaa ya kuhitaji kupata pesa za haraka, wanavusha bei mpaka kufika shilingi 10,000 kwa kilo. Na sasa hivi tu mmeshuhudia watu wanaokuja kuchukua hapo kupeleka kwenye mabucha mengine. Lakini sisi bei yetu ni constant, hatuangalii kipindi cha imani ya Ramadhani wala kitu gani kina. Sisi tunauza bei zile zile ambazo za siku zote ambazo zinapangwa na tume ya bei ya nyama.
Watu wanasema kwamba wanaovaa nguo nyeupe tu sio madokta, ni wengine ni wauza mabucha. Vipi kauli hii haikuathiri?
Hainiathiri kwa sababu ni uelewa wao tu uko finyu, kwa sababu kuvaa ile nguo nyeupe ni kuonyesha yani hali ya usafi ukiwa wewe unashika vitu vya afya, kwa sababu nyama hivi ni vitu vinavyohusisha afya. Kwa hiyo madaktari, mama ntilie, wauza nyama, kuvaa nguo nyeupe inakuonyesha kwamba ikichafuka, muonekano wako wa kuchafuka uko unaonekana dhahiri hata kwa watu, sio lazima mpaka uje ukaguliwe. Sasa haya ni mavazi tofauti na watu wa elementi zao wameweka kwamba mtu akivaa koti ananasibika kwamba ni yuko kwenye kitengo cha utabibu. Hapana. Koti ni katika mavazi ya kiafya, sio vazi la kidaktari, ni mavazi ya kiafya.
Na hii ndio ilikuwa Thinkers Update kutokea maeneo haya ya soko la Uzunguni. Kama ambavyo soko naliona hapa pembeni yangu, hili ni soko la Uzunguni ambalo linapatikana katika jiji la Tanga. Ni soko ambalo inasemekana kwamba tangu mwaka 1961 soko hili lilikuwepo tayari, na watu wengi ambao walikuwa wakilitumia soko hili ni wazungu. Kwa hiyo mpaka watu wakaamua kulipa jina la soko la Uzunguni. Hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, lakini behind the camera kwa Shabani. Lakini shukrani nyingi sana Zimwendee Mwacha Classic yule ambaye ameweza kusababisha sisi kuendelea kuonekana vizuri kupitia kamera za Thinkers TV.